Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, asante Mungu kwa nafasi hii ambayo umetupa ya kujifunza neno lako. Ukatusaidie Bwana kwa muda mchache ambao tunao, tukapate majibu ya maswali ambayo tunayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Title yetu inasema expand your territories. Tanua mipaka yako. Hapa nilipo nina shilingi 50,000. Na ningetamani kumpa mtu mmoja. Huyo mtu mmoja ni nani? Nina shilingi 50,000. Natamani kumpa mtu mmoja. Huyo mtu ni nani? Kama uonyesha mkono, nyosha tu vizuri. Mbona mnazidi kunyosha? Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu ambacho kinatokea sasa. Mara ya kwanza nimeongea kwamba nahitaji kumpa mtu 50,000. Hakuna aliyenyosha mkono. Nilivyozidi kuzungumza, wakanyosha baadhi ya watu mkono. Nilivyozidi kuzungumza, akaja akakaa pale. Manake wote mlikuwa na imani ya kupokea 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu alikuwa na kiu ya kupokea 50,000, lakini afanyaje? Lakini kuna baadhi ya watu wakanyosha mkono. Wakasema sisi hapa tunataka kutupe hiyo 50,000. Baadhi ya watu wakaja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuja mbele, kuna mtu mmoja akaja mbele akapiga na magoti. Hiyo shilingi 50,000 nitampa nani? Alipiga? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Hii shilingi 50,000 nitampa huyu hapa. Mungu awabariki sana. Nisikilize kwa makini.
Lakini nashangaa Mchaga gani anaweza kupiga magoti? Kuna vitu ambavyo Mungu anavitaka kuvifanya kwenye maisha yetu. Kuwa na imani haitoshi kwa Mungu. Lazima ujiongeze. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani hakutoshi kwa Mungu. Lazima utoke ulipokuwepo uje karibu na Mungu. Kwa sababu kama ni 50,000, watu wengi walinyosha mkono. Lakini kuna mtu mmoja alikuja akasimama hapo ili aipokee hiyo 50,000. Lakini kuna mtu mwingine tena amefika mpaka akapiga magoti ili aipokee hiyo 50,000. Kuna kitu ambacho sisi kama kanisa tumekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusomea mstari alafu nitakuelezea vizuri. Nisomee kitabu cha Isaya mlango wa 54 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu cha Isaya mlango wa 54 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Bwana Yesu asifiwe. Nisomee tu mstari wa kwanza.
Isaya mlango wa 54 mstari wa kwanza. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliachwa ni wengi kuliko watoto wake aliolewa, asema Bwana. Jina la Bwana barikiwe. Kwa kuna vitu vinne. Kuna kitu cha kwanza ni tasa, kitu cha pili ni mtu asiyezaa, kitu cha tatu ni mtu mwenye utungu, na kitu cha nne ni ya yeye aliyeachwa. Sasa hivi vyote vitu vinne, kwa mfano mtu ambaye ni tasa, manake ni mtu asiyekuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kikafanikiwa. Mtu asiyezaa ni mtu ambaye hana tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye utungu manake hajafanikiwa hata kuweza kuzaa. Lakini kuna mtu ambaye aliyeachwa ni mtu anaishi kwenye shida na majonzi makubwa sana. Sasa nini kinatokea kwa hawa watu wote wanne? Tusome mstari wa pili.
Mstari wa pili. Panua mahali pa hema yako, na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema panua mahali pa hema yako.
Mara ya kwanza nilikuwa nafikiri panua hema yako, na mara nyingi nimehubiri hivyo, panua hema yako. Lakini Biblia inasema panua mahali, mahali au space. Panua mahali, mahali pa hema yako. Wewe nikupe mfano. Ukienda kwenye nyumba nyingi ambazo ziko Swahilini, labda kiwanja kina 15 kwa 15, na mtu anajenga nyumba kwa kiwango hicho hicho cha 15 15. Haweki parking, haweki kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia yule mtu panua nyumba yako, hawezi kupanua. Kwa nini? Kwa sababu kiwanja chake kinaishia hapo hapo. Leo hii kama kanisa tumeamua kupanua sehemu ya tenti letu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kanisa tumeamua kutanua sehemu ya tenti letu. Tumeamua kutanua sehemu ya hema letu. Kwa nini tumeamua kutanua? Nisomee mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Imba, wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu. Maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Manake tumeamua kutanua eneo kwa lengo kubwa la kuwafikia tasa, la kuwafikia wasiozaa, wa kufikia asiye na utungu, wa kuwafikia aliyeachwa. Ndio maana tumetanua eneo letu, tumetanua eneo letu ili tupate kujenga hema. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza kitu kimoja. Kwa mfano kama tulipokuwepo pale Sinza, tungeweza kutanua mpaka wapi? Tungeweza kutanua mpaka Lachazi? Tungeweza kutanua mpaka Tamwa? It is impossible. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna watu wengi sana ambao wanalia. Kuna watu ambao bado ni tasa, bado hatujawafikia. Kuna watu wengi ambao wana uchungu, bado hatujawafikia. Kwa kitu kimoja Mungu anachokifanya, anatuambia kwamba tutanue eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Tutanue eneo. Ndio maana hata sisi hapa tumeamua kutanua eneo. Tumeamua kutanua eneo kwa sababu kubwa moja: kumfikia yule asiyezaa, kumfikia yule mwenye utungu, kumfikia yule aliyeachwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana inawezekana kabisa tukawepo pale Sinza, lakini kuwepo pale Sinza kutatufanya tupokee kitu kutoka kwa Mungu bila kupata ongezeko. Ndio maana nikakwambia nina shilingi 50,000 hapa nilipo. Kwa mmoja wapo kati ya watu walionyesha mkono. Wengine hawakunyosha kabisa mkono, lakini walikuwa wanatamani. Lakini kawepo mmoja wapo akanyosha mkono. Lakini kwa kuna mtu ambaye ametoka kule akaja hapa mbele. Maana yake nini? Maana yake ametoka kwenye himaya yake na kuja hapa mbele. Lakini kuna mwingine katoka mbele kapiga na magoti. Ikabidi mimi nichukue shilingi 50,000 niweze kumpa. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote Mungu huwa anampa mtu ambaye anajiongeza.
Siku zote kama unatamani kuwa na ndoa nzuri na haujaolewa au hujaoa, anza kujifunza kwa habari ya ndoa. Anza kujifunza kwa habari ya mume. Anza kujifunza kwa habari ya mke. Anza kujifunza kwa habari ya watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unatamani kuwa na kampuni, anza kujifunza. Wakati mwingine ni vizuri ukaenda pia na shule, kwa sababu Mungu atakupa kwa namna ambavyo unajiongeza. Lakini ukibakia hapo hapo, Mungu anakupa hivyo hivyo unavyotaka. Lakini ukiamua kujiongeza, Mungu anakupa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, labda wewe ni mtumishi tu wa kawaida, hauna chochote ambacho unakifanya, upo tu. Kwa Mungu atakuwa anakupa sawa sawa na unachokifanya. Lakini ukiamua kujiongeza, ukaamua kuanza kufunga, ukaamua kuanza kusoma neno kwa bidii, Mungu atakuongeza dimension nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tumekuja leo mahali hapa? Tumekuja kwa ajili ya kupaweka wakfu ili eneo. Tumekuja ili tumwambie watu wote walioachwa tutaenda kuwafikia. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wote wasiozaa tutaenda kuwafikia. Watu wote walio na utungu tutaenda kuwafikia. Ndio kitu ambacho tumekuja kukifanya hapa. Jumapili ijayo tuko Sinza. Lakini tunaamua kuliweka wakfu ili eneo. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wako pamoja na mimi? Natamani ukaseme maneno kwamba Mungu, kupitia madhabahu yako ambayo umeisimamisha katika hili eneo, kuna vitu hivi na hivi na hivi nataka vikatokee. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilikuwa naenda kwa TB Joshua na tumepanda ndege vizuri kabisa kutoka hapa Dar es Salaam. Tumefika Nigeria, tunapiga story. Yaani huwezi kujua mtu ana nini. Tunaongea na kila kitu. Magari kutoka kwa TB Joshua yakaja. Sisi wote tukaingia kwenye yale mabasi. Tulipoingia tu kwenye yale mabasi, huwezi amini, watu walianza kumanifest. Na huyu pia. Wakati mmetoka wote Dar es Salaam, tumeingia tu kwenye gari, kaanza kumanifest. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu wameombea yale mabasi. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunatakiwa kuliombea hili eneo. Kuanzia kule getini, mtu akiingia tu kama ana shida, Mungu anakuwa amemtua ile shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka katika basi ambayo nilipanda mimi, tunafika pale kwa TB Joshua, tumeshuka wanne tu. Watu wengine wamemanifest. Nikasema, yaani hii ndo trailer, bado picha yenyewe tunaenda kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani hili eneo liwe ni makazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kusimama.
Tutaimba nyimbo moja ya kuabudu, alafu tutaenda mbele za Mungu. Tumwambie Mungu, tumetanua hema yetu, ukawaguse matasa, ukawaguse wenye utungu, ukawaguse ambao walikataliwa. Hivi vitu vyote ambavyo nimeongea vinahusu jamii yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda kamwambie Mungu kwamba Mungu, kwa madhabahu ambayo umeiweka hapa Tegeta, tunaenda kuamuru kila mtu mwenye uchungu akifika kwenye hii madhabahu, moyo wake ukawe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno ambayo utayasema, lakini yanakuwa yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni prayer point yetu ya kwanza. Prayer point ya pili ataenda kusimama nayo John. Tuwe huru. Kama unaweza kutembea kuja hapa mbele, kama unaweza kutoka hapo nje ukazunguka, haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Ile eneo ni la kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Utakuja hapa mbele, utakaa huko, utazunguka. Tukimaliza hiyo prayer point ya kwanza, nitakujulisha kwamba tumeshamaliza, tutaingia kwenye prayer point ya pili. Na prayer point ya pili ambacho tutakizungumza ni kwamba Mungu, maneno yote ambayo ninayatabiri kwenye hii madhabahu yakawe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni prayer point ambayo atasimama nayo John. Maneno yote ambayo ninayatamka kwenye hii madhabahu yakawe. Tukiondoka hapa tunakuwa tumeshaiweka wakfu hii madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaimba nyimbo moja kuabudu, alafu tutaingia kwenye maombi.
Meshatanda langoni mwa nachosubiri use uonge na moyo, wingu lako meshatanda langoni mwa wewe uonge na moyo, wingu lako limeshatanda, nachosubiri
Nenda kwenye maombi, mwambie Mungu, tumepanua hema lako. Tumepanua hema lako ukapate kuwagusa watu wote ambao wana shida. Tukapate kuwagusa watu wote ambao wana shida. Nenda mbele za Mungu kwa ajili ya hilo, nenda mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Rapazotoko rabazekea. Jetekera mandekera bazoko. Nenda mbele za Mungu kwa ajili ya hilo, nenda mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Yes, yes. Yes, yes. Wakati mwingine piga na makofi kabisa. Piga na makofi kabisa. Rakazotoko rabazekera mandoko sheke. Baba, tunakuja mbele zako. Tunakuja mbele zako. Tunakuja mbele zako. Tunakuja mbele zako. Tukiwa Bwana tumetanua hema letu. Tukiwa tumetanua hema letu. Tukiwa tumetanua eneo letu. Tukiwa tumetanua eneo letu. Rabazeke taka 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 rabazaka. Jekekekekeke. Rabazata karamandeke araba. Endelea kumwambia Bwana. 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 Roprakateke rabazekea. Jakatakaraba. Orakazata rabazeko. Jeteke rabazekea. Rokozata karabazoko. Jatakarabazea. Repazakaramandea. Jokorabazakaramandea. Okarabazaka. Wewe uliyetasa, wewe ambao uzai vitu kuanzia Januari mpaka Disemba, hauzai vitu, hauzai vitu, hauzai vitu. Rapazekeramandaha rakazatakarama. Tumetanua hema yetu, tumetanua hema yetu, tupate kukufikia Bwana, tukapate kukufikia, tutapate kukufikia. Rakajetekeramandekea rokozata karabazekeraba jetekeramandekea rokozeke rabazakaramandea rokozata karabazekea rikazotoya zikarabarakea zoko rabazekea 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 rabazekea. Wewe ambaye ni tasa, wewe ambaye ni tasa, hauwezi kuzaa, hauwezi kuzaa. Tazama neno la Bwana limefika kinywani mwako. Tazama neno la Bwana limefika mezani kwako. Tazama neno la Bwana limefika kinywani mwako. Utaenda kuzaa, utaenda kuzaa, utaenda kuzaa, utaenda kuzaa, utaenda kuzaa, utaenda kuzaa. Rakazotoko rabazakara jetekea baraka jokokora rokozata karamandia jekedeke teke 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 roko koko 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 jakata kata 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 ka rabazekea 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 rabazekea. Yes, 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 yes. Endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu. Yule asiyekuwa na amani, yule ambaye hana utungu, ana utungu, yule asiyekuwa na amani, akifika eneo hili Bwana, akifika eneo hili akapate kuwa na amani, akapate kuwa na amani, akapate kuwa na amani, akapate kuwa na amani. Jetokotokotokotokotokoto jatakatakatakata riba zakarabazokotakada jotokorabazekea jokorabazekea jokorabazekea rokozatakarabazea rikazatakarabazoko jetekerabazaka rikazatakarabazekorabazea jeteketeketekete rakazatakarabazoko jetekerebozoko raba jatakatakatakata ropazeke amandea joko rabazekea rakazotokorama. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Tunaenda kuliweka wakfu ili eneo. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Wafu wakafufuke katika ile eneo, wafu wakafufuke katika ile eneo. Watu wasiofanya biashara wakafanye biashara katika ile eneo, wakafanye biashara katika ile eneo. Jata kata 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 kata, jata kata kata kata, joto koto koto koto, rabazeke arakazoko, japa kata kata kata, rakazakata kata kata, jomandekea Jotoko rabazekia. Jotoko toko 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 to. Rakazia, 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 rakazia. Roko zaka. Watu ambao wamenyanyasika, watu ambao wamekataliwa, watu ambao wamenyanyasika, watu ambao wamekataliwa, wakifika ile eneo, wakifika ile eneo, wakifika ile eneo, Roho Mtakatifu kawapokee, Roho Mtakatifu kawapokee. Jata kata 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 kata. Ropa zaka teke teke te. Joto koto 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 koto. Rakazoto pralia. Jekata kata kata kariga. Jete kete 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 kete. Ropa zaka rabazekea. Rabazekea barakazekea. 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 Endelea kumsihi Bwana. Endelea kumsihi Bwana. Endelea kumsihi Mungu. Endelea kumsihi Mungu. Joto pradia. Joto pradia. Joto pradia. Joto pradia. Rapa zekete kete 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 kete. Jatoko rabazikia. Jete kete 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 kete. Jotoko rabazikia. Joprakadiaria. Jeprakata kata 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 kata. Orapazata karabazikia. Jete kete kete kete. Robazekea, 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 robazekea. Rabazakata kata kata. Rikazata karabazekea. Kila mtu ambaye hajawahi kufanya biashara akifika kwenye ile eneo likawepo neno litakalomtia moyo na akaenda kufanya biashara. Rakazata karabazekea. Rokozata karabazekea. Ribazata kata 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 kata. Rekezete kete kete kete. Jotoko robazakata. Ora bazaka rabazeke. Rabazaka ramandokozeke. Jeteke ramandekea. Ora bazekea. Kila borsoko rabazea. Ropozeke ramande. Kila mtu atakapoingia kwenye hii madhabahu, atakapoingia kwenye hii madhabahu, karabaza karabaza, jete kete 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 kete, rabazika rabazaka, jotoko rabazekera, jakata kata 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 karea, jotoko rabazekea. Yes, yes. Unazo dakika 5 zimebaki. Unazo dakika 5 zimebaki. Unazo dakika 5 zimebaki. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumsihi Yesu. Endelea kumsihi Yesu. Mtu yoyote atakapokuja kwenye hii madhabahu, rabazaka rabazoko, tunaiongelea kwamba hii ni madhabahu. Tunaiongelea kwamba hii ni nyumba ya Bwana. Reka zata karabazoko. Jeta kata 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 kata. Roba zekete kete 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 kete. Rimandekea. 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 O rabazeke rabazaka. Joko rabazeke ramandea. O rabazeke rabazaka. Kata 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 kata. Yes, zimebaki dakika 4. Zimebaki dakika 4. Zimebaki dakika 4. Zimebaki dakika 4. O rabazakara. Jotoko ramazekea. Rabazita, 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 rabazita. Jopradia. Jotoko rabazekea. Robozotoko ramandea. Rabazotoko rabazika. Yes. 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 Ripazakaya bazakaya. Ribazakaya bazakaya. Ribazakaya bazakaya. Ribazakaya bazakaya. Roko toko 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 toko. Ribazatakaya bazakaya. Zimebaki dakika 3.
Zimebaki dakika tatu. Mwambie Mungu, kila mtu asiyeweza kufanya biashara akifika hapa akafanye biashara. Akifika hapa akafanye biashara. Tamka, tamka, tamka. Kila mtu akiwa hakiwezi kitu chochote, akifika hapa hicho kitu akawa nakiweza. Hicho kitu akawa nakiweza. Hicho kitu akawa nakiweza. Rabazetekela mandekea. Japakata kata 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 kata. Robazata karamandekea. Roko zotekera mandekea. Jotoko rabazaka rabazia. Rabazakaya, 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 rabazakaya. Rakazoko rakazekea. Imebaki dakika tatu. Imebaki dakika tatu. Imebaki dakika tatu. Msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu. Rabazaka rabazekea. Rakazeke toko toko toko. Rabazaka takalabarea. Joko koko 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 koko. Zata kata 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 kata. Rekezete keramandekea. Jetekea ramando kozeke rabazaka. Jotoko rabazia, rakazea, rabazea. Rabazata karabazeke. Zimebaki dakika mbili. Zimebaki dakika mbili. Zimebaki dakika mbili. Zimebaki dakika mbili. Rapasaka rabasaka. Rabazaka rabazaka. Rabazaka rabazaka. Jotoko toko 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 to. Imebaki dakika moja. Unganishia na hichi hapa. Kama huduma imeweza kuwa na eneo lake, pia na mimi Baba natamani nikawe na kitu changu. Jina la Bwana libarikiwe. Labda ni jengo, labda ni biashara, kitu chochote kile. Mwambie Mungu, kama huduma imeweza kuwa na jengo lake, basi na mimi hapa Bwana ninatamani ukaniongeze. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa na dakika tatu kwa ajili ya hilo. Nenda mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, roko zata karabazekea, jotoko rabazekea, roko zete keramandea, roko kodoko rabaria, roko koko zakarabaya, joko korabazekea, rizata rabazatakaya, jotoko rabazekia, ribazatakaya, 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 ribazatakaya. E Bwana, e Bwana, ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana, tukapata kununua hivyo viwanja, tukapata kujenga hizo nyumba, rika zatarabazaka, tukapate kufungua biashara, rika zataramandekea, raka zetekeramandeo, roko zatakaraba, tukapata kuapply hizo tena na tukazifanikiwe, rika zatakaramandokea, jeke teke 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 teke, rabazaka rabazaka, robo seke ramandea, jotoko rabazikia, rika zatayamandoko seke. Endelea kuomba, bado dakika mbili.
Bwana. Prayer point ya pili, kama alivyosema Baba, tukamsihi Mungu wa haki kwamba kila neno tulilolitamka na kila maneno yaliyo mema yatakayotamkwa kwenye hili eneo yakawe halisi. Bwana Yesu asifiwe. You can pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hatujui Mungu unavyotenda vitu vyako, lakini Mungu unajua kila neno ambalo limetamkwa mahali hapa, tunakusihi likakamilike.
Tunakusii likakamilike, Father. Tunakusii likakamilike in the mighty name of Jesus Christ, Lord. It is our prayer today, Lord. Haya ni maombi yetu siku ya leo, ya kwamba kila neno lililotamkwa mahali hapa, kila neno lililosemwa mahali hapa likakamilike katika utoshelevu, likakamilike, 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 likakamilike in the mighty name of Jesus Christ, Lord. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, in the mighty name of Jesus, tunaomba kila neno lilotamkwa mahali hapa likapate kukamilika. Kila neno lilotamkwa mahali hapa likapate kukamilika. Tunaomba siku ya leo kila neno lilotamkwa mahali hapa likapate kukamilika. Tunaomba siku ya leo, Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, in the mighty name of Jesus, Lord, tunaomba kila neno lilotamkwa mahali hapa likapate kukamilika, likapate kuharisi, likapate kuharisi. Korimanda ramasatara, korimanda ramando robosakatara. Kristo litamka vitu vikawa, Kristo litamka vitu vikawa. Wale tasa wakazae, waliokuwa na huzuni wakawe na furaha, waliotembea kwenye ukiwa wakaone nuru, wanaoona giza wakaone mwangaza. Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, korimanda rabasha katara bandora bana kanda ramanda ramanda ramanda. Yesu ulikuwa unatamka huu, wewe umesamehewa dhambi. Hapo hapo mtu ananyanyuka na kuwa ni mzima. Yesu ulikuwa unatamka, mtu unamwambia mtu umesamehewa dhambi, na hapo hapo ananyanyuka na kuwa ni mzima. Maneno yako yakabadilisha historia za maisha kwenye eneo hili. Maneno yako yakabadilisha historia za maisha kwenye hili eneo. Maneno yako yakabadilishe historia mbalimbali kwenye maisha. Mahali hapo pakawe ni mahali pa makimbilio. Mahali hapo pakawe ni mahali pa makimbilio. Je, kuna neno gani lililo gumu litakalo kushinda kwenye hili eneo? Hapana, good God. Hapana, hapana, hapana. We declare that, Lord, ya kwamba kila neno litakalotamkwa kwenye hili eneo litakuwa na ushindi, kwa kuwa ulimwengu wa roho ni the exchange of words, is the exchange of words, is the exchange of words. Sitiripota teketea tarabatara batia koribata rabadia bora korimanda ramandia masada korimanda ramando robo sakatara mando robo sakatara korimanda ramanda kotaya basakatara. Yesu ulitamka maneno, ulikuwa unasema sasa na watatakasika, na watu walikuwa wanatakasika. Korimanda ramando robo satara korimanda ramasakatara. Father, tumekanyaga ile eneo kwa mara batara wala korimanda ramando robo satara kanda ramasakatara teribataya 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 bateya bate korimanda ramando sandara basakatara korimanda ramando korimanda ramanda tarabashakatara. Mwambie Mungu kila kitakachotamkwa kwenye hili eneo kitabeba uhai, kitabeba uhai. Maneno yataweka uhai, maneno yataweka uhai, maneno yataweka uhai, maneno yatabadilisha maisha yetu. Satarabosa.
Bwana Mungu akubarikie na akulinde siku ya leo na wiki nzima. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected and be covered. Wanaosafiri, be protected and be covered. Barabara zisibebe mauti wala uharibifu njiani. Kama ni usafiri wa kwenye majini, usibebe distraction yoyote kwenye maji. Usafiri wa angani uwe salama kwako. I speak protection. I speak covering of the Lord. In the mighty name of Jesus Christ, tunaweka wakfu wiki hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.